Nimekupigia ili nikupe taarifa njema ambazo wewe ulikuwa unastahili kuzipata kipindi ambacho unaniona mimi nateseka. Hii ndiyo taarifa ya kwanza kwenye kitabu chetu kisichopendeza. Kwangu mimi hausimami kama malaika aliyeidharau pepo na kumchagua shetani kwa best friend. Wewe ni zaidi ya hapo. Mapenzi yangu yalisubiri kibali chako kwa sababu muda wa kudanganywa ulikuwa tayari umeshapita, na kama ungekataa nisingeendelea kukulazimisha, ili siku ile uiweke kama ushahidi wa wewe kuletewa upendo kisha ukaamua kuupiga teke. Huenda uliamua kuniweka upande wa njozi mbaya usizozipenda ili ni kuijia nyakati za usiku pindi uchaguapo kulala, ila kwa upande wangu wewe ndio ulikuwa usingizi wenyewe. Maumivu na mateso ya maisha yakakufanya uamini pesa ndio kila kitu, ila upweke na simanzi ya dunia ikakufanya baadaye akili yako ione vitu tofauti. Ukaona upendo ndio jibu la kila swali la hisia, ndipo ukaamua kuchagua furaha na sio fahari. Ukaamua kutazama kitu ambacho mwanzo hukutaka kukiona, ila bahati mbaya sana kwako, sasa uko kama zamani. Urembo ni hadithi ya muda mfupi sana, ukaisoma bila kujali wakati ambao lazima muda ungekuja kuhukumu. Ndivyo ilivyotokea kwako Neema. Picha zako za zamani hazifanani tena na za siku hizi, ila ile misukosuko ya zamani ilifanikiwa kuharibu kila kitu cha leo, na sasa ndio unaelewa kila tendo lako la leo ni jibu la vazi la kila swali lako la kesho. Wewe uliondoka na kila kitu chako ili ukaniacha ninaishi na moyo wangu. Sidhani kama nahitajika kuendelea kuisikia tena sauti yako. Nikutakia tu wakati mwema. Bye bye.